Kuna Goliath. Goliatho anatokea pande ya Igembe North, anatokea pande za Northern Grazing Zone za Meru. Huyu Goliathi anatuuliza Mungu wenu ako wapi? Anatuuliza pia baba yenu ako wapi? Rais wetu, kuna watu wanne wameuawa wiki hii.
Sasa kama Meru tunabaki tukiwa desperate, we don't know what to do. Nitakuomba ruhusa kama gavana wa Meru, tutengeneze marungu tupitie hapa.
Nipe tu ruhusa. Unajua wa Meru si waoga, katwethera tubuai atukuangi waoga baba.
Na kusihi gavana, please msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie mimi sasa, wacha nishughulike na huyu naibu wangu,
kwa sababu baba huko sema jambo moja tu na Meru itapona. Amri jeshi mkuu, amrisha majeshi waingie hapa. Kama ulimaliza Al-Shabaab Lamu, ukatengeneza Kenya Baringo West Pokot, hii ni nini iko hapa? Tumutu tuwili tutoto ya miaka 12 inahangaisha community. Si mnaona ni uchungu? Ni uchungu, watu wanne hawajazikwa.
NPR ambao ni maafisa wako umetupea.
What you do, Your Excellency, just direct us how you want us to proceed on that issue. I believe hii shida ya insecurity hapa Meru, serikali yako itakomesha. This administration will end this menace ambayo imesumbua watu kwa muda mrefu. Na ile dawa ilitumika North Rift, ile dawa ilitumika Boni Enclave na Northeastern, maneno ya Al-Shabaab, hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama.
So Your Excellency, ni jambo moja tu inatakiwa kwako, amri moja na Meru tupone. Tumeongea na your deputy this morning, akatuambia solution ya hiyo Northern Grazing Zone ni conservancy. Amenipa appointment on Tuesday na viongozi wetu, twende tuone vile tutafanya.
Tumeshughulika na hiyo kazi sehemu nyingi.
Tulikuwa na matatizo kule Lamu, tumetuliza mambo imeenda chini. Tulikuwa na matatizo kule Pokot, Turkana, Marakwet na kule tumetuliza. Kulikuwa na maneno kule Samburu, tunashughulikia. Hii yenu ya Meru pia nitaishughulikia na my deputy atawaeleza vile tutasongesha hiyo mambo.